Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Uncle Shamte pamoja na Mama Dangote,
Yep. Mtu na mke yake.
mtu na mke wake.
Mm.
Wameposti hiyo picha safi. Nadhani hii ni picha ya siku ile kipindi anamfanyia surprise Esma.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Mama Dangote anacheza kigodoro.
Anajua sana. Sasa unajua
Boni here here.
mama mjini ya mama mjini na kwambia harakati zake enzi zake zile.
Boni here here.
Kuna mtu alishamwambia kwamba enzi zangu, Mama Dangote alishakusema kwamba enzi zangu ilikuwa ni hatari mimi. Kwa enzi zake. Yaani ukiambia enzi zake maana katika ujana wake alikuwa ni hatari sana. Alikuwa ni mtu wa bata sana, mambo ya club nini nini, sio unajua zile. Sema tu ukishafika ukishakuwa mtu mkubwa tukiyazungumzia wewe kwa endaga club unaona kwamba hakuwa na tabia za ajabu, lakini ni maisha ambayo sisi wote tumepitia, kwa hata sisi pia tukishafikia.
So hata kina Zari sasa hivi ukija kufika uzee unasema mimi enzi zangu nilikuwa ni bara.
Enzi zangu ilikuwa ni hatari sana. Nilikuwa nafanya kile
Kwa ndo haya sasa tunayoona sasa hivi anafanya, anaenda club.
Fanya nini, anacheza muziki nini.
Watoto wake amealikwa anacheza muziki.
Na bado hapo sasa kule kwenye ubinti wake kwenye miaka 17, 18 mpaka 20, 22, bado uko msanii, uko na mambo gani alikuwa anafanya ni mengi sana.
Kipindi huko msanii nini.
Kwa hiyo nikwambia enzi zangu mimi, asi hivi sio tu hivi nimetulia, nimechuja enzi zangu.
Sio uhuni, ni bata.
Ni maisha tu ambayo kila mtu aga anapitia nini leo wengi nini hivyo. Kila mtu ana enzi zake. Kwa enzi zake Mama Dangote kwa
Mwenyewe mwanangu enzi zangu kipindi kwa na miaka kama ya 28, 30.
Enzi zinaanzia 15 mpaka mwisho 20.
Sasa mimi kuanzia 25 hapo.
Umechelewa sana. Nilikuwa nazuiliwa na getini yenyewe inaonekana ndo watoto magetini hao.
Tayari. Sasa Uncle Shamte bwana akaweza kupost hiyo picha alafu nakuja na kusema kwamba njoo wewe na yule umpendaye tuyajaze mahaba ndindindi ndani ya Mlimani City. Mimi nitakuwa na kiboko yangu Mama Dangote. Kama anakupenda Valentine hii hawezi kukubali ikawa ya kawaida kwako.
Sawa? Kwa maana yake lazima uwe na wakwako.
Lazima uwe na kwako.
Sasa yani sasa kama Mama Dangote ataenda na Uncle Shamte. Mimi ninachotaka tu hapo Mondi atakuwa na nani? Zuchu atakuwa na nani? Kwa sababu kama ni kwenda na mpenzi wako, Mondi labda sihudhurie. Labda sihudhurie, hana mpenzi.
Maana akienda na Zuchu. Yes, ndio maana.
Ndo wa kwake. Labda amchukue hata mke wa Ricardo Momo kama kipindi kile vingia mke wa Ricardo Momo akamshikia.
Afrika ndo mama yanaenda na nani? Ah, yes, unajua kwa anaenda panapita hivyo hivyo.
Yes, mtu wa wale si wenyewe harakati wale wazee wa dini wale yani.
Harakati nyingi. Wana wako huku, wako huku, wako huku.
Yani wale mara utamwona kwenye speaker huku kwenye vyakula yuko tu anapita yani yanahakikisha yani
Kwa hawezi kutulia hata na mke wake. Kwa maana yake Ricardo Momo, mke wake anamkabidhi kwa mdogo wake.
Kwa hiyo dogo, dogo chukua. Pita naye tu. Unajua huna mwanamke, oshea. Oshea nayo kidogo.
Usha chombo hicho.
Chombo ina pepe.
Anasema kama nakupenda Valentine hii hawezi kukubali kawa ya kawaida kwako. Hawa ndo wanaharibu wasichana. Wanaharibu watoto wa kike, sisi wanatuzidi kutubana zaidi huku nyuma.
Kina Uncle Shamte. Kwamba sasa kama anakupenda hawezi akakuacha.
Anakuja, umeona alichopost Uncle Shamte?
Uncle Shamte akasema kama naona kuna meme na kuna tembea, kuna ka box fulani hivi, kuna iPhone afu na pesa.
Pale chini pale ameandika maneno mazuri.
Wakasema kwamba kazawadi kadogo kama haka kweli mpenzi wako ambaye anakupenda ashinde kukupatia kwenye Valentine, yani kwenye siku ya wapenda nao kweli. Akasema kadogo kwa haraka haraka kama milioni 5 hivi. Hiyo ni ndogo jamani. Mwacheni utani jamani.
Alafu na iPhone macho tatu.
Inabidi sasa na nyie madada na nyie mtufanyie hivyo. Sio wanaume tu ndio wanapenda, wanatakiwa wape zawadi.
Anaendelea kusema kwamba atakuonesha mahaba yake ndindindi kwa kukusogeza ndani ya Mlimani City.
Sawa?
Februari 14. Ili kwa pamoja tukiyafurahie mahaba ya na kwamba mahaba na mapenzi na Malkia Zuchu. Dress code official ni white, black and red. Na Valentine hii haitakuwa sawa na zote zilizopita. Save the date. Mahaba Ndindindi, powered by Wasafi TV and Wasafi FM. Picha nimepigwa na Shiva Mafoto.
Okay. Uncle Shamte.
Hapa hamna harusi.
Namna hapo ni michongo tu.
Hamna, yani ni show.
Rob Jones kashasema hamna cha ndoa, hakuna cha pete.
Wameniboa, wamenitia aibu.
Mshanitia aibu mimi tena, nishaandika mambo mengi sana afu mwisho wa siku hamna kinachoenda kutokea. Ni vitu vingine tu vya kikazi zaidi, yani Mondi Walifanya vitu vya wanaingiza pesa kwa sababu sema tutatangaza viingilio itakuwa ni shilingi ngapi. Mimi nipo sasa kwenye viingilio. Nimesema kuna harusi ya kuingilia hela.
Mpepe.
Harusi ya kuingilia hela kweli. Pete ni yani mimi kwenda mtu fulani anaenda kuenjoy, acha mimi nilipe pesa. Labda kama kunipa burudani ndio mkuta mimi unalipia hela ndio kuangalia.
Yaani sherehe yako.
Yaani mtu anaenda unaoa mwanamke wako tena tulipie hela tena kuja kuangalia mmevishana pete.
Wageni waalikwa.
Nikasema hapana, hapa kutakuwa na mchongo. Ila sasa huo mchongo pia kuna kitu ambacho kitakuwa ni mchongo zaidi. Zuchu atakuwa na nani ampendaye? Kwa sababu njoo na umpendaye, kama anakupenda kweli hatakubali kukuacha. Kwa hiyo ndio hiyo siku ambayo nasikia kwamba simu hazipatikani, kumbe yuko upande wa pili.
Anasema kwamba usikubali Valentine hii mpenzi wako akwambia na kaji safari.
Na kasafari fulani anaenda sehemu fulani, au asubuhi simu inazingua hii simu. Nataka nipite kwa fundi kwanza akaicheki. Ujue inaenda kuweka bench, anaenda kwa mwanamke mwingine.
Silikwambia.
Sasa simu yani mbona kwa patikani? Yaani simu ile sio kwamba ndio nimetoa siku kwa fundi. Hapa kuja nipuliza puliza. Ni bado kaja sawa kwa simu. Kumbe alikuwa kwa mtu mwingine kule, amemaliza mambo yake, amerudi sa nyumbani.
Amempeleka kwenye mahaba ndindindi.
Maba ndindindi, ameenjoy. Kwa kama anakupenda usikubali akuache.
Huyu hapa kaja akasema kwamba mahaba ndindindi. Huyu mwingine kwamba kiingilio ni bure, sio? Kiingilio ni bure. Sasa kwamba kiingilio bei gani ise? Kwa sababu kwamba vipepeo na waona tu. Kwa sababu kwamba suti ya Batbov. Kwa sababu kwamba hapo tia anasema kwamba hapo tia vichachandu vya Tanga basi utapata burudani kweli kweli. Kwa sababu kwamba mimi nitakuja naye kutoka Karemi. Mwingine anasema kwamba bado tunawadai ile ndoa ya Tanasha Donna Oketch ya Valentine Day na mnaongeza tena mababy wengine. Ampo serious nyie.
Bado anawadai wa Kenya mashabiki.
Bado tunawadai ile ndoa Tanasha mliotuambiaga.
Itakuwa tarehe 14 mwezi wa pili. Kwa hiyo kila inapofika tunakumbuka. Lakini siku bado kuna ndoa nyingine hamjakamilisha au sema ile tushaweka pembeni ile, sasa hivi tunaongelea mambo makubwa zaidi.
Tanasha mwenyewe yuko na maisha yake.
Sasa hivi amesha move on, ana life lake kama yeye. Sasa sisi tunahusikaje kwa mfano? Nimeshapata mpenzi wake mwingine. Labda ni Tanasha anaweza katangaza ndoa muda sio mrefu. Lakini anayetangaza ndoa waga ni mwanaume. Tanasha ukijitangazia inakuwa sio poa. Ndio maana Mange Kimambi anamchamba Zari kwa sababu alikuwa anajitangazia mara na pete nini hivyo. Yuko proud, lakini Mange Kimambi
Yaani Zari ilikuwa inaonekana kama yeye ndo,
anataka anatangaza kwamba si yuko chini yake.
yaani yule mwanaume yuko chini yake. Kwa nini maana Mange Kimambi sasa akasema wewe unawalipa wewe.
Tutangaze ndoa. Mara umejioa si nini vitu vingi sana vinakira. Akawa Zari ana mind anasema ni mimi ni wa kujioa, mimi tajiri, boss. Tajiri kama tajiri huwezi.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tutapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.